Ayo. Kwanza nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa unayoifanya. Lakini pia mimi nimepata bahati, nimekaa bungeni hapa muda mrefu kidogo, sijamuona waziri mkuu ambaye imekuwa rahisi kwenda kumuona ukiwa na shida na alivyo na uwezo wa kusikiliza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mungu akujalie sana kwa wema huu na kwa tabia hii. Mheshimiwa Spika, mimi nikupongeze sana. Mheshimiwa Spika, kwa miaka hii mitano umetuongoza vyema sana. Mheshimiwa Spika, wewe ni mnyenyekevu. Job Ndugai niliyemjua mwaka 2005 ndio Job Ndugai mpaka leo mwaka 2020. Lakini pia na mimi nichukue nafasi hii kuipongeza sana serikali ya awamu ya tano. Rais Magufuli alivyochaguliwa, moja ya mambo kama mnakumbuka alianza mwanzoni ilikuwa ni kubana matumizi, kubana safari za nje, kubana watu kunywa chai, kwenda kwenye semina mahotelini. Kwa kawaida watu wengine hawakuelewa. Mimi sasa leo baada ya miaka mitano ninaona faida za kazi kubwa aliyofanya ya kubana matumizi. Nape amesema umeme. Mheshimiwa Spika, tuna vijiji 12,000. Tunapofika Juni mwaka huu tutakuwa tumefanya vijiji 10,000. Maana yake ni nini kwenye uchumi mpana? Maana yake sasa watoto wetu watasoma vizuri mashuleni, afya itawezekana, lakini pia ndio modernity ya maisha kwamba tunatoka kwenye kipindi ambacho umeme tulidhani ni mtu tajiri ndio mwenye umeme. Sasa Magufuli amefanya umeme ni essential kwa maisha ya binadamu. Lakini pia amefanya kazi kubwa kwenye barabara, alianza zamani, naweza nikataja barabara nyingi sana, lakini mimi itoshe niseme nampongeza sana kwa barabara ya Kigoma kwenda Nyakanazi. Watu wa Kigoma tunalo deni kwa Rais Magufuli. Inawezekana wengine hamjui thamani ya ile barabara. Barabara Kigoma Nyakanazi ni barabara inaenda kutuunganisha watu wote wa Kigoma. Na kwa hili tunayo hakika tutatoa shukrani zetu mwezi wa 10. Lakini pia kwenye afya, mimi bahati nzuri, ndugu mwenyekiti, ndugu spika, nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, hakuna kipindi ambacho nchi hii imefanya kwenye afya kuliko miaka hii mitano ya Magufuli. Leo hii hospitali yetu ya Muhimbili imeanza kutoa huduma ambazo huko nyuma zilikuwa lazima uende India, uende South Africa, uende Ulaya. Rais Magufuli amefanikiwa, huduma hizo sasa zinapatikana hapa kwetu. Mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini pia kwenye maji, ndugu Spika, tumeanzisha RUWASA. Ndugu wabunge, mtakubaliana nami, ndani ya miaka mitatu ijayo mtaona huduma za maji vijijini zitaongezeka sana kwa sababu ya RUWASA. Leo hii ukiangalia vijijini, hata kwangu kule kuna miradi midogo midogo inasimamiwa na RUWASA, inafanya vizuri sana. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa kazi kubwa walioifanya. Ndugu zangu, tunaangalia uchumi mkubwa. Ukiangalia macroeconomic stability ya nchi, nampongeza sana watu wa Wizara ya Fedha. Bado inflation imebakia chini kwenye single digit, wameweza kucontrol exchange rates, wameweza kucontrol uchumi mkubwa ule, na ndio maana leo sasa unaweza ukaona tunajenga barabara, tunajenga madaraja, tunajenga maji, ni kwa sababu uchumi mkubwa umesimamiwa vizuri sana. Na kwa hili naomba nikubalie, ni ya kipendeleo kidogo, lakini nimpongeze Kaka yangu Dr. Mpango kwa kazi kubwa. Na nataka niwasaidie muelewe, na hizo ndio standard za Kigoma. Kwa hiyo Bwana Magufuli alivyomchagua Mpango, mnaweza mkaona standard za Kigoma ndio hizi. Leo angalia, kwa sababu ya uchumi kusimamiwa vizuri, tunajenga meli Ziwa Nyasa, tunajenga meli Ziwa Victoria, tunajenga meli Ziwa Tanganyika. Ni kwa sababu ya kazi kubwa ya kusimamia uchumi mkubwa. Lakini leo sasa hivi tunaanza kufanya kazi ya infrastructure ambayo ikiisha, ninayo hakika Tanzania ya viwanda sasa itawezekana. Leo hii Tanzania inawezekana kwenda digital kwa sababu Tanzania tuna mkongo wa taifa kila wilaya. Kwa hiyo tunayo hakika Tanzania kama nchi tutakwenda digital muda sio mrefu sana. Kwa hiyo ndugu Spika, kazi yote hii imefanywa na serikali ya awamu ya tano kwa usimamizi wa waziri mkuu pamoja na mawaziri na serikali nzima. Mimi nawapongeza sana sana. Mheshimiwa Spika, mimi natoka Kigoma, kuna wavuvi. Nataka nimwombe rafiki yangu waziri wa uvuvi, kuna nyavu za TBS, kuna nyavu za wizara. Wale wavuvi tumewachanganya, hawajui hii nyavu ni ya TBS ama hii nyavu ni ya wizara. Niombe sasa waende wakatoe clarification ili watu wangu wa Mwamgongo, watu wangu wa Kagunga, watu wangu wa Ziwani waweze kupata hizo nyavu. La mwisho, Mheshimiwa Spika, nataka niongelee swala la corona. Ni janga kubwa, lakini mimi nimekuja na ushauri, nimuombe waziri wa fedha. Corona jambo kubwa baya, lakini tutafute opportunity na sisi kama nchi zinazoendelea. Nimesikia African Union wameanza movement, naombeni na sisi kama Tanzania tuwaombe wakubwa wanaotukopesha, lenders wote, wasimamishe sisi kulipa madeni ili fedha ambazo tunalipia deni la taifa zitumike kwenye athari za uchumi zinazoletwa na corona. Na Mheshimiwa Spika, corona mimi naiangalia kwa side mbili. Moja ni swala la afya na utabibu, linasimamiwa vizuri sana. Upande mwingine ambao ni mbaya zaidi ni upande wa uchumi. Leo hii amesema hapa mtu, dhahabu tunayo, hatuna pa kuuza kwa sababu wanunuzi hawawezi kuja. Leo hii tunalima, tutaanza kuvuna mazao yetu ya biashara, tutavuna, hatuna pa kuuza kwa sababu wanunuzi hawawezi kuja. Hii ni hatari sana kwa uchumi wetu. Kwa hiyo ni waombe, leo hii hoteli zinafungwa, migahawa inafungwa, hali ni mbaya. Ningemuomba waziri wa fedha atusaidie, aongee na mabenki yawasaidie wafanyabiashara wa Tanzania, hasa wale ambao wamepata matatizo. Mabenki yasimamishe loan repayments, kwamba sasa hivi kwa mtu anayeleta mizigo toka China, kwa mtu mwenye baa hoteli, mtu mwenye hoteli, transporter, watu wa mafuta, watu wa biashara za kwenda, mfano mtu anayeuza maua leo hana pa kuuza maua, lakini ana mkopo benki, lazima aendelee kulipa. Kwa ni wakati mgumu, it's an unprecedented situation. Niombe serikali iwaombe mabenki angalau kwa miezi mitatu yasimamishe loan repayment, kwa sababu hapa tutapata tatizo jingine, tutapata corona ya umaskini, tutapata matatizo makubwa zaidi. Tuna tatizo la kiafya, lakini tatizo linaloletwa na uchumi litakuwa kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe watu wa mabenki watukubalie kwamba umefika wakati na wao wapate hii pinchi, wasimamishe loan repayment kwa miezi mitatu, tukiangalia hali inavyokwenda. Nimalize kwa kusema, Mheshimiwa Spika, nikupongeze sana tena wewe Waziri Mkuu na kupongeza sana kwa kazi kubwa kusimamia serikali. Tumeona kazi mlioifanya, lakini pia mtupelekee pongezi zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ya kizalendo, ya kimapinduzi na mtu anayeona mbali. Rais Magufuli anaona mbali, na ndio maana ya kiongozi, na ninayo hakika Watanzania watamchagua tena mwaka 2015 ili amalizie kipindi chake cha miaka 5, na ninayo hakika ataipeleka nchi yetu kwenye uchumi wa kati. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja ya Waziri Mkuu na kushukuru sana Mheshimiwa Spika.